Pauli Machare ndio mwenyekiti wa kikundi hiki cha The Wise kinachofanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa Tumbaku Morogoro. Sisi kama The Wise, Mwalimu Nyerere tunamfahamu tangu miaka mingi. Kwa hiyo tumeona ili kumwenzi na kukumbukia yale mazuri aliyoyafanya, tufanye mazoezi kwa vitendo na tutafanya utalii wa ndani kwa kupanda milima ya Uluguru ili kuonyesha ukakamavu ambao alikuwa nao Mwalimu mpaka alituletea uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Alipambana na wakoloni bila kutoa damu, lakini tukapata uhuru wetu na mpaka sasa hivi tunaishi kwa amani Tanzania kwa sababu ya Mwalimu Nyerere. Sisi tunategemea kupanda milima ya Uluguru tarehe 14 ambayo ndio siku ya Mwalimu Nyerere, siku ya kumbukumbu ya kifo chake, na tutafanya mambo mengi. Tutatembelea watoto yatima wa Mgolole, tutatembelea wazee wa fungafunga katika kuonyesha kwamba Nyerere alikuwa na mshikamano wa hali ya juu, na sisi tunamwenzi kwa vitendo, kwa kusaidia wanyonge kama hivyo alivyokuwa anasaidia wanyonge na kudumisha amani ya Watanzania kama tunavyoishi kwa amani sasa hivi.
Mwalimu Nyerere ninavyofahamu kwa kweli alikuwa ni mwanamichezo na alikuwa anasisitiza sana masuala ya michezo, tena michezo ya kila aina mpaka bao, unaona eh? Sasa michezo kwa afya, michezo inafanya akili yako iwe active, na ndio maana tunasisitizwa sana tufanye michezo. Hata hilo bao lenyewe ni moja ya michezo, kwa sababu pale mtu anatumia akili, unaona, ana concentrate kufanya jambo, anapiga mahesabu na vitu kama hivyo. Lakini ukija katika swala zima la michezo kama mazoezi haya tunaofanya sisi, haya ni kwa afya, yanakusaidia kuweka mwili wako ukawa physical fitness, yanakusaidia kufanya akili yako ikawa active. Unapokuwa kwenye mazoezi, ina maana vitu vyote ambavyo vinavyokusumbua pale unavibreak, yani unaviweka pembeni kabisa, utakuwa umeconcentrate na mazoezi, which means hapo akili yako inapata nafasi ya kurelax. Kwa hiyo hata utakapotoka baada ya mazoezi, kama kulikuwa na jambo linakusumbua umekosa jibu, ukianza kulifikiria upya wakati tayari akili ina nguvu, tayari utaweza kulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana. Mwalimu Nyerere amesisitiza vitu kama hivyo, na alikuwa anapita kwenye vilabu mbalimbali, ilikuwa inaeleweka hivyo.
Naitwa Maimuna Kasimu Kaega, ni katibu wa The Wise Jogging tuliopo Tumbaku. Tunawahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi katika mazoezi yetu. Hii inarahisisha pia katika mwili kuweka sawa kwa sababu ya afya na maumbile. Hasa wanawake tuna maumbile mabaya sana kwenye matumbo. Matumbo yanakaa vizuri. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tujitokeze hasa katika hii siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama sisi The Wise tunajipanga kwenda kupanda mlima, tunawaomba wanawake wengi wajitokeze, wanaume, wazee, vijana kwa ajili ya kuweka afya yetu na kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niwakaribishe uwanja wa Tumbaku, tunapatikana kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Uzalendo ungetoka wapi kama sio
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, uzalendo ungetoka wapi?
juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na undugu ungetoka wapi kama siyo
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na undugu ungetoka wapi?
juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na upendo ungetoka wapi kama siyo.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, Na upendo ungetoka wapi?
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, Tanzania ingetoka wapi? Kama siyo
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, Tanzania ingetoka wapi?